Nani?
Mimi Aisha.
Hey, Aisha.
Vipi Alan?
Safi, mambo.
Safi. Nimegundua wimbo wetu tutumie acoustic tu. Nimejaribu na rhythm za Kiswahili, sijui unaonaje?
Okay, sawa, lakini nahisi huu sio muda mwafaka kuliongelea.
Nilihamasika tu nikaona nije. Hivyo ni viatu vya Bridget.
We vipi, kwani Bridget peke yake ndo ana viatu kama hivyo?
Hivyo ni viatu vya Bridget nilivyoona jana kwenye party.
Aisha, mazoezi yanaanza baada ya lisali moja. Naomba tuongee huko.
Hi Bridget.
Hi.
Hi guys, sorry, I'm late.
Nimegundua nyimbo yetu ni neno moja tu, acoustic. Ikiwa mimi nitaplay piano na sauti, Chantel utaimba sauti ya kwanza, and Erjok atapiga ngoma, Aristide sauti na gita. Sijui mnaonaje?
No, no, Aisha, we need beat kali ambayo tuta bang. That's my opinion.
Are you serious? Itaboa. Yaani hata sijaimba.
Mimi nina wasiwasi kuimba sauti ya kwanza. Labda mimi nipige piano then Aisha uimbe sauti ya kwanza, unaonaje?
Sawa, it's okay.
Mimi pia kuna beat naandaa. Nadhani tutachanganya na ya kwako, tutaangalia ipi iko poa, then tutachagua.
Tuchanganye. Naona siku hizi Bridget anakuchanganya.
Aisha, it's okay, ili mradi wote tutakuwa tumechangia.
Sasa napenda kuwa na chance ya kuchangia na ni nzuri kwa our job, but time is not on our side, guys. Yes, watakuwa watu wa vifaa na light toka Nairobi.
Hiyo ni idara yangu. Ngoja nikaangalie.
Pole Aisha. Unataka kufanya na mimi huo mziki uliokuja nao?
Si swala la sisi wawili, ni swala letu wote.
Najua, lakini tutafanikiwa.
When? Mpaka Bridget na Alan atakapomaliza kufanya kwao. Ni wazi kwamba mimi nimepoteza muda wangu. Acha afanye anachojisikia.
Aisha!
Aisha.
Washikaji, tumeshaharibu mazoezi. Huu utoto utaisha lini?
Kwani kimetokea nini?
Nataka kundi lingine, nipange na kundi lingine.
Hebu tulia Aisha. Kuna shida gani?
Hakuna shida yoyote. Kiukweli ni kwamba nahitaji kuwa na kundi ambalo litanithamini. Yaani najitahidi kila siku kwa ajili ya wenzangu. Linapokuja swala langu, sitilii maanani.
Ndio maana utakiwa ujitoe. Umeweza kuwaunganisha wenzako wote pamoja. Kuwa dada mkuu sio kazi rahisi. Mimi mwenyewe kaka mkuu. Inavyoonekana wenzako wanakuchukulia kimazoea. Tena kama mwenye uwezo mkubwa na msaada kwao.
Kwa hiyo, kwa nini mimi nijali? Watu wote wanajua msichana wa Kitanzania ni mvumilivu na anavumilia kila kitu. Profesa Swai, inatosha.
Hebu punguza jazba Aisha. Tuchukulie hili jambo kwenye taswira. Focus.
Ukweli ni kwamba nakesha usiku kucha kufanya kazi kwa ajili ya wenzangu, lakini ni wa binafsi.
Wa binafsi wote, wakati wote?
Hapana, si wakati wote.
Mengineyo ni mambo ya kawaida na mienendo ya kisanii. Ha? Hivi kwa mfano, kila mmoja akisema akupe ujuzi fulani kama zawadi, wewe ungependa akupe nini?
Ningependa uwezo wa Bridget, jinsi anavyojisukuma na kuwasukuma wenzake wafanye vizuri. And ningependa kupata uwezo wa Chantel, ustaarabu wake, ni mvumilivu na jinsi anavyochangamana na watu, kitu ambacho sina na ningependa kuwa nacho.
Safi sana.
Aristide ni mwanamuziki na performer mzuri sana. And Alan Jinsi anavyohustle. And Erjok ni mvumilivu hususan na magumu anayoyapitia.
Fantastic. Nisingeweza kuyasema vizuri kama ulivyoyasema. Sasa nimeyapata kwako. Elekeza jicho lako katika zawadi hizo, Aisha. Jifunze kutoka kwao. Kuwa nao. You may go.
Come on Aisha, imba chochote.
Malaika, nakupenda malaika. Malaika, nakupenda malaika. Malaika, nakupenda malaika. Malaika, nakupenda malaika. Namnifanyeje kijana mwenzio? Namnifanyeje kijana mwenzio?
Wow. I say, nice.
Samahani Aisha, nilikuwa nimebanwa na mambo kidogo nilihitaji kuyakamilisha. Sikuwa na nia mbaya. Nisamehe mshikaji wangu.
Asante.
Ha, na mi pia nilikuwa busy na nika interrupt, nitakiwa nikae nisikilize. So sorry.
It's okay.
Ah, nimependa sana hii energy. Yaani imeleta bonge la vibe.
Da, kwanza the acoustic version, man, was perfect. I like it.
Na si Mary Jo haikuita.
Come on guys, twende tena. Moja, mbili, tatu.
Tena.
Serious?
Really?